Ile nafasi ambayo kafunga Chama, angekuwa mshambuliaji mwingine kama mwenye type ya Kibu Denis angeweza akapiga moja kwa moja.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, mechi zilichezeka. Simba alicheza na de Agosto na Yanga naye alicheza na Al Hilal, lakini Azam naye alipoteza. Tuanzie kwa Simba, tathmini ya mchezo ulikuwa vipi na wanakoelekea kuko vipi?
Ya mchezo wa Simba Sports kwanza kabisa ni wape hongera kwa sababu ulikuwa mchezo wa away, ya, lakini pia pamoja na mchezo wa away waliweza kupata matokeo. Walipata matokeo kwa sababu unajua Simba imeweka rekodi katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kilichowabeba wakati mwingine ni ile namna ya uwenyeji katika michuano ya kimataifa. Ukiangalia composure ambayo walikuwa nayo ndani ya kiwanja, japokuwa walikuwa na mapungufu mengi walikuwa wanahangaika nayo kama eneo la striking, lakini kwa sasa hivi wameonekana kochi Mgunda amefanikiwa kupata shape ya timu yake, na ndio maana walikuwa rahisi kushinda ugenini, na ninaamini kabisa mechi ya marudiano hapa watashinda bila jasho lolote.
Kwa jinsi Simba ilivyokuwa inacheza mpaka wachezaji kama Chama, Phiri wanafunga, unahisi combination ambazo Mgunda alianza nazo ni sahihi au zinamfavor sana akiwa na wachezaji kama hao?
Ni sahihi sana. Unajua unapokuwa na Chama anakuwa anarahisisha kazi eneo la ushambuliaji, na hata kama Chama ule msimu ambao hakuwepo alikuwa RS Berkane, Simba alikuwa na struggle. Hata washambuliaji wao kina John Bocco, akina Meddie Kagere, Mutshimba Mugalu, magoli yao yalipungua ule msimu ambapo hakuwepo katika Chama. Kwa sababu gani? Ana ile kaliba ya utulivu, anakuwa na akili nyingi. Mechi dhidi ya de Agosto Angola, kama mwenyewe jaribu kuona, goli la kwanza kafunga mwenyewe, lakini baada ya uwezo binafsi alioonyesha. Ile nafasi ambayo kafunga Chama, angekuwa mshambuliaji mwingine kama mwenye type ya Kibu Denis angeweza akapiga moja kwa moja, lakini Chama akasema hapana, na uzoefu, na akamchukua mtu kaenda akapiga goli rahisi. Lakini pia goli ambalo kamuassist Moses Phiri vile vile, kama angalikuwa sio mtulivu angeweza kuipiga kabla au kaipiga baada akapoteza nafasi. Kwa mimi ninaamini kabisa Juma Mgunda kafanikiwa kuwaunganisha wachezaji wa Simba ambao ukiwatizama ni kama quality sio kubwa kama misimu ambayo ilipata mafanikio zaidi. Kilichotokea ni kwamba Juma Mgunda technically, tactically amefanikiwa kuunganisha Simba Sports na wanapata matokeo.
Vipi sasa anapoelekea kwa Mkapa nyumbani? Simba amekuwa na desturi ya kushinda na mara chache sana imekuwa ikitokea tofauti na matarajio yao, kama walivyokuja wachezaji wengine au timu nyingine hapa zikaharibu ule mpango. Vipi sasa kwa Mkapa, unaona ana kila sababu ya kushinda?
Ya, wana kumbukumbu mbovu ya Jwaneng Galaxy kama utakumbuka, walishinda away lakini wakaja wakapindua meza Jwaneng Galaxy, Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba wamejiwekea wazi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini ukiangalia Simba namna jinsi walivyo na performance ambayo wamepata kwa kipindi hiki na ile unajua timu utulivu, kuna utulivu mkubwa sasa hivi, lakini pia wamechagizwa na magoli matatu ugenini ambayo ni mengi. Kwa hiyo nina imani wanakumbuka namna gani mechi kama hizi kuzimalizia, kwa sababu waliwahi kuulizwa Benjamin Mkapa. Kwa kwangu mimi sina hofu, matokeo wanayapata japokuwa mpira dakika 90, ila tu kwa plani zao, morale walionao wachezaji wanapata matokeo Simba Sports.
Tuelekee kwa wapinzani wao Yanga. Yanga anasafiri anaenda Sudani. Kwanza tuanzie kwenye mechi waliocheza kwa Mkapa. Kipi kilikuwa ni sababu ya wao kutopata yale matokeo walikuwa wametarajia?
Ya, mimi nafikiri kama uliona ule mchezo, ni mechi ambayo ilikuwa kubwa, alafu ni mechi ambayo inaonekana ilikuwa ina maelekezo mengi, kwa sababu kina Faisal Salum na Gaucho walikuwa hawako free kucheza kwa sababu wanaonekana kabisa wao malengo yao ni kupata magoli mengi, lakini unapataje magoli mengi kama haujawini kwanza possession ya mpira, lakini pia haujatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo yako maeneo siku ile Yanga hawakufanya poa, hasa eneo la kuanzia defense. Unajua mwalimu coach Nabi analazimika kumchukua yani Kibangala kumpa nafasi ya center defender kwa sababu mwenye ile nafasi hajafikia coach wa kipindi hiki cha kupewa ile nafasi. Unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, hayuko injury lakini yuko sabu. Kwa hiyo walianzia kufeli pale Yanga. Ankwepo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, kwa Bangala angesogea juu akidabo na Khalid Aucho, Faisal Salum nyuma ya mshambuliaji Fiston Ngala Mayele, Morrison Aziz Ki, Yanga angepata matokeo.
Lakini ilikuwa vigumu. Pale mbele finishing ilikuwa haiko katika ubora ule ambao watu wengi walikuwa wanautarajia, na mpaka ikapelekea safu ya na midfield uweze kupewa lawama kama mchezaji Aziz Ki siku ile alitupia sana lawama. Unahisi performance yake ilikuwa imeshuka au ni experience kwamba ni mazingira mapya katika kuihudumia timu?
Mimi Aziz Ki kuna kitu kimoja ambacho anacho na kibadiliki, kwa maana class, daraja la mchezaji huwaga halibadiliki siku zote. Sawa, class is permanent but form is temporary. Kwa hiyo nachomuona Aziz Ki amechelewa kuingia kwenye chemistry ya Yanga Afrika. Mara moja moja anaonyesha vitu fulani ambavyo ana quality, lakini mara nyingi anakuwa bado haonyeshi. Na mimi binafsi kama mwalimu, kama mchambuzi wa mpira na mdau, mtu ambaye alidisappoint upande wa Yanga Afrika alikuwa Aziz Ki. Tunasema mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa. Yeye mchezaji mkubwa lakini alishindwa kuamua ile mechi. Badala yake wakaonekana kina Faisal, kina Faridi, kina Morrison wanapambana kuliko kiwango ambacho ikapambana. Kwa hiyo nina imani coach Nabi ana kila sababu kukaa na Aziz Ki kuweza kupata kukumbushana. Na ikibidi kama anaona kabisa habadiliki na hana msaada, hata akienda kule Sudani akimpa game time na asipoonyesha, ambadilisha, mwingize mtu mwingine. Hata Faridi Musa anaweza kumpa nafasi.
Plani sasa anapoelekea Sudan, unaona Nabi atumie ile ile formula kama alivyokuwa anatumia mwanzo au abadilishe mfumo, kwa sababu Ibenge naye yuko vizuri sana kwa kusoma michezo.
Kuhusu mfumo sio kesi sana, kwa sababu wakati mwingine mifumo, hasa katika mechi kubwa za ushindani kama hizo, wakati mwingine unahitaji ili wachezaji wafuate mfumo wako, maanake wawe na quality kubwa. Unaweza kuwa na mfumo best, lakini wachezaji wako hawana quality ya kuperform katika mfumo wako. Kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba Yanga amejipa kazi mbili zaidi. Angekuwa kapata matokeo hapa, kule angekuwa anajipa kazi moja tu ya kwenda kuwazuia Al Hilal wasiwafunge wao. Sasa hivi ana kazi mbili. Ana kazi Al Hilal wasiwafunge, ana kazi wao pia wafunge Al Hilal. Kwa hiyo tayari wakajaribu kuangalia namna ya mechi hiyo. Na mara nyingi mechi kama hizo zinaamuliwa na quality kubwa ya wachezaji na determination kubwa. Vinginevyo Yanga kama watakuwa tu na quality lakini hawajitolei, hawawezi kupindua meza Sudan.
Kwa matarajio yako, kwa asilimia zile ambazo unaweza kutoa, Yanga anaweza kupata kitu?
Bahati mbaya sana kwenye mpira wa miguu tuna ushuhuda mwingi sana wa comeback za ajabu kabisa, 4-0, mwisho wa siku unapigwa 5-0 wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua mpira unauchambua kabla haujachezwa, lakini mwisho wa siku ulioyachambua baada ya mpira yanaweza yasireflect moja kwa moja kitu ambacho umekichambua kabla ya game. Kwa hiyo tunazungumza tu kwa sababu mpira ni takwimu, lakini baada ya mpira ule ni mchezo mpya kabisa. Inawezekana katokea matukio mengine mapya ambayo hatukuyatarajia. Yeah, kwa hiyo ukiniambia kwa maana pasenti 50-50 yeyote anaweza qualify. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mchezo wa mpira ushakutosha matukio kama haya. Tulidhani umeisha, kumbe haujaisha bado. Kwa hiyo nina imani kabisa bado Yanga wana matumaini, bado Yanga wana nafasi 50-50. Itategemea na siku hiyo game imeamkaje, Al Hilal wameamka vipi, Yanga vipi. Unajua kuna wakati mechi kama ya Sudani dakika 5 tu Al Hilal red card, Yanga wanapata penalti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine football unaizungumzia na kuisubia, lakini ikija inaweza kaja na surprise ambayo wewe hukuitarajia siku hiyo.
Haya, basi hapo tumalizie hapo kwa Yanga, twende kwa Azam. Azam ameruhusu mabao mengi sana na mechi ameshaiongezea ile tuseme kwamba mlima ni mlima mrefu sana.
Mlima.
Vipi, kinachomsumbua Azam ni experience ya mechi kama hizi au nini hasa ambacho kinamsumbua Azam?
Yeah, labda nianzie kwa matukio ambayo yamekuwa in favor of Al Akhdar kule Libya, si ndio? Sijajua, unajua amekuja kochi mpya ambaye Denis Lavane, lakini toka amefika binafsi mimi namuona kuna shida ambayo anakuwa yuko nayo. Kwanza ni ile squad selection. Unajua unakuwa na kundi kubwa la players labda kama 20 na kitu. Je, unawachagua watu 11 gani ili waende kuperform game plan ambayo coach unakuwa uko nayo? Nilimuona dhidi ya Mbeya City kama unakumbuka, ambapo walipata goli moja la Idris Mbombo. Hawakuwa na performance nzuri. Kwa nini sikukubali first 11 ambayo alikuwa ameanza nayo? Kwa hiyo nina imani hata ile mechi ya juzi juzi, najaribu kuangalia ile mechi ya Libya. Tepe Dinho kiungo bora wa kipindi hiki of course anaanzia benchi. Kipre JR anaanzia benchi. Yaani ni game ambayo bado nahisi kochi wa Azam hajapata first 11 yake ambayo inaweza ikabeba game plan ambayo yuko nayo kichwani. Lakini kingine kosa moja walifanya kule Azam, niliona walianza ile game ya Libya bila kuwaheshimu Al Akhdar. Labda waliamini kwamba Libya hakuna mpira au mpira wa Libya ni mdogo. Game inaanza, Azam wanawashambulia Al Akhdar. Mimi nikasema hapana, lazima kwenye football kuna wakati unamheshimu mwenyeji, alafu utaacha kumheshimu baada ya kuanza kuona kwamba ni kweli hastahili kupewa hiyo heshima ambayo umempa. Lakini akazidiwa Azam, na nafikiri amewekea njia rahisi kwa Al Akhdar kuja kumaliza mchezo Chamazi Complex.
Unahisi kwamba akija hapa anaweza kubadilisha kile ambacho kilitokea kule?
Azam FC ana kazi kwa sababu kazi yake ni zaidi ya kazi ambayo yuko nayo Yanga. Ajaribu kwanza kuequalize mlima wa magoli ambao yuko nao, lakini pia awatoe Al Akhdar, kitu ambacho unajaribu kuona wale Waarabu wakishakuwa na matokeo, kaona wafahamu Waarabu jinsi walivyo, wakishakuwa na matokeo Wana slow game kwa muda wote wanacheza na scoreboard inasemaje? Scoreboard aggregate goli 3. Kwa hiyo wao kila matukio watakuwa na slow down huku akiwa wanawapanikisha Azam FC. Kwa hiyo nina imani ukiangalia takwimu unaweza kusema kwamba Azam FC ni out, lakini bado huu ni mpira, this is football, haujachezwa bado. Kwa hiyo tusubiri uchezwe mpaka uishe.
Wanasema kwamba labda Azam kwa zile mbinu za Kiafrika kama walivyo kule kwa Waarabu, labda wabadilishe uwanja. Kweli inawezekana?
Inategemea, lakini kwangu mimi kama ukiniambiwa Azam waje wacheze mfumo gani, kwangu mimi best ni 352. 352 manake una leaks, unafanya kama gambling. Unatafuta mabeki watatu very solid defenders, lakini unatafuta viungo watano ambao wao wanazuia mianya wale Al Akhdar wasiweze kupigia nafasi. Alafu na mastrika wawili, unamsimamisha Idris Mbombo, Mpumelelo Dube pale mbele, alafu na viungo ambao Azam wana utajiri wa viungo ambao wana ubora kina Isa Ndala, James Akaminko, wana wengi. Kwa hiyo nina imani Azam wafanye commitment kubwa, lakini waweke watu watano katikati ya kiwanja ambao wanaziba mianya yote ya wale Al Akhdar kupata nafasi ya kuongeza goli lingine. Yeah.
Basi neno la mwisho kwa kuwapa wale wanaowakilisha Tanzania, Simba, Yanga na Azam, neno la mwisho kwa kuhitimisha, nini hasa wafanye ili watuendelee kutuletea sifa?
Kwanza kabisa kama Mtanzania binafsi, kwanza mimi natanguliza dua tu, kwa sababu dua ndio kila kitu. Lakini kingine ni kwamba unajua kwenye kila michuano, kama siku hiyo kama michuano ya msimu huu umebarikiwa kupiga hatua inshallah, lakini pia kama hujabarikiwa hata ukitoka unakuwa hujatoka bure, kuna kitu unakuwa umejifunza. Kwa hiyo mimi ninaamini Geita kuna kitu kajifunza. Hata kama Azam ataishi hapa kuna kitu atakuwa kajifunza na kocha wao Dennis Lavane. Kwa hiyo ninaamini kila siku mpira wa miguu unakupeleka shule mpya, na shule mpya manake next time unakuwa bora kuliko msimu uliopita.
Asante sana.
Nashukuru sana.